Hi guys, leo tutatengeneza detox water. Detox yetu ni kama ifuatavyo. Ina hizi tangawizi, malimao na tango. Hapa nimekosa mint, lakini ukipata mint pia ni vizuri zaidi, lakini pia ukikosa unaweza ukatengeneza tu kama hivi ilivyo. Faida ya hii detox, kwanza inakusaidia kupunguza mwili, inaondoa mafuta mabaya mwilini, pia inasaidia mmeng'enyo wa chakula. Kuna watu ambao unakuta hupati choo, kwa hiyo hii detox itaenda kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Pia itakusaidia kupunguza uzito, itaondoa sumu mwilini. Yaani ni detox nzuri sana. Yaani katika detox kwa mtu anayepunguza uzito, hii ni one of the best kwa ambavyo nimeifanyia research na nimeona ni detox ambayo ina matokeo. Na ili upate matokeo ukiwa unatumia hii detox, inashauriwa yani utumie kwa siku 7 mfululizo. Yaani ili usitumie leo ukatengeneza ukanywa leo, kesho ukaacha, kesho kutwa, hutaona matokeo. Lakini inatakiwa utengeneze kila siku. Na ukishatengeneza unailaza kwenye maji, unaweka kwenye maji, kwenye kama ni bakuli, kama ni chupa, kama ni chombo chochote kile, unaweka maji ndani, unafunikia, unaacha hadi asubuhi, unakunywa, itakuwa ni maji yako ya siku nzima. Na detox hii utakuwa unakunywa tu kama maji, utachuja asubuhi. Kama utataka kuongeza chia seeds au utaacha hivyo hivyo pia ni sawa, utakunywa asubuhi, mchana, yani itakuwa ndo maji yako ya siku nzima. Kwa hiyo tunaenda kukatakata hizi, tutakatakata vi slice vidogo vidogo. Hii tangawizi unaweza ukakata au ukasaga pia ni sawa. Alafu tutaweka kwenye bakuli letu ambayo tutakunywa kesho. Yani nitayaacha baada ya muda, sio lazima kesho, lakini lazima uiache baada ya masaa kadhaa ili ile juice au wanaita diffuse water, yani itoe ile juice ambayo ndo inaenda kutusaidia kwenye mwili. Kwa hiyo karibuni, nitakatakata hivi alafu nitaonyesha tutakavyoenda kuweka kwenye maji na kuiacha ili kwa tayari kwa kunywa. Karibuni. Sasa ukishaandaa vitu vyako kama hivi, nimeandaa, nimeshakatakata kila kitu. Kama una mint pia unaweka. Mi tangawizi nimeisaga. Sasa sijajua, mi sio mtaalamu, lakini nadhani kwa watu wenye vidonda vya tumbo labda wakatekate kwa sababu kupunguza makali ya tangawizi. Ukishaandaa kama hivi umekatakata, tutatumia chombo. Utatumia chombo chochote tu kile, sufuria, bakuli, una jagi. Utaweka vitu vyako vyote humu, vitu vyako vyote ulivyokatakata, alafu utaweka maji. Tutaweka maji hapa, utaweka maji kama lita 1.5. Utaweka maji kama lita 1.5. Baada ya hapo utafunikia, na hapo tumemaliza. Kwa hiyo utaifunikia mpaka kesho, ndo utakapochuja, alafu kama utaweka kwenye friji utatoa utakayokunywa, nyingine utaweka kwenye friji utakuwa unakunywa. Wale wanaosikia tumbo sijui umevimbiwa, unasikia kuchoka, unasikia nini, this detox is best for you. Kwa hiyo inashauriwa kila siku tengeneza jioni, ilale, unywe kesho yake asubuhi. Yaani asubuhi ikifika unachuja, unaweka kwenye chupa, unakuwa unakunywa, ni maji yako ya siku nzima. Ikibaki, ikitokea umekunywa, umetingwa, umenini, ikabaki, mwaga, jioni tengeneza mpya. Inashauriwa kila siku, yaani utengeneze kwa hizo siku ambazo mwenyewe umejiwekea kwamba utakunywa, jitengeneza. Kila itakapokaa asubuhi ukichuja, ukinywa, ikitokea imebaki mwaga, tengeneza nyingine. Thank you guys. Sasa hivi tuhamie kwenye kutengeneza smoothie, detox smoothie.